Yake, hatutajali jinsia yake, kwa sababu taifa hili limejengwa kwa misingi ya amani na utulivu. Tunataka kama Chama cha Mapinduzi watu waheshimiane, watu wapendane, watu wote tuwe sawa. Tukikaa mahali pamoja, tuongee pamoja. Uongo kweli? Ndio maana yule anayesema kwamba eti yeye ataleta mabomu, ataleta fujo, sisi tunaamini huyo sio Mtanzania halisi. Uongo kweli? Mtanzania halisi anataka amani. Hilo ni la kwanza. La pili, tutafanya mageuzi makubwa kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye uvuvi, ili kusudi nchi yetu ijitosheleze kwa chakula, kila Mtanzania ale. Na sisi tunaelewa bila chakula huwezi kufanya lolote. Uongo kweli? Chakula kwanza, ukishiba ndio utaenda kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo lazima kwanza chakula. Ndio maana tunasema hilo ni swala la usalama wa chakula. Hicho ni kipaumbele cha pili ambacho tumekiweka. Lakini cha tatu, tunataka kujenga uchumi imara, uchumi wa kisasa unaojengwa kwa misingi ya viwanda. Katika misingi ya viwanda, viwanda vikiwa vingi, mazao yetu yataongezwa thamani, vijana wetu wataajiriwa, mazao yetu yatakuwa na thamani kubwa, tutapata fedha nyingi, uchumi utakuwa imara, umaskini utapungua na maisha yataimarika. Hapo vipi? Tunataka lakini wakati tunajenga uchumi imara, tuwe na barabara safi, barabara zinazopitika. Hizi zingine zote wameshasema, diwani kasema, mwenyekiti wa katibu wa chama amesema, sina budi kurudia kwa sababu wameshasema. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha hizo barabara zinapitika kipindi chote ili zilete manufaa, ili wananchi wasipate shida. Hayo yote tunayafanya. Lakini la nne tunataka kulifanya, tunataka hospitali, zahanati, afya zote zikamilike, zitoe huduma zinazotakiwa, madawa yawepo, watumishi wawepo, watu wafanye kazi yawe safi. Hapo mambo yatakuwa mazuri. Kwenye elimu, tunataka elimu iendelee kutolewa bure, madarasa yaliyobaki yakamilishwe, maabara zijengwe, vitabu viwepo, watoto wetu wasome, wapate elimu iliyo nzuri. Na elimu ikiwa bure shule za msingi, sekondari bure, chuo kikuu tutatoa mikopo, vijana wasome wamalize. Hilo tunalisema. Hapo vipi? La tano, tunataka wale wabunifu wanaoweza wakabuni kitu, wawe wamesoma wawe hawajasoma, lazima tuwatambue, tuwaendeleze, watoe mchango katika taifa letu. Tutaheshimu sayansi, tutaheshimu utafiti, tutaheshimu ubunifu, tuuendeleze, uzalishe bidhaa, zana za kilimo, zana za kisasa kwa maendeleo ya nchi yetu. Hapo vipi? Ya sita na ya mwisho, tunataka tutengeneze ajira zaidi ya milioni 8, ili kusudi yule kijana aliyesoma, kijana wako wewe, ndugu yako wewe, jirani wako wewe, binamu yako wewe, shangazi yako wewe, mjukuu wako wewe, ambaye kaenda shule lakini hajapata ajira, apate ajira, aweze kuajiriwa, apate mshahara. Akipata mshahara alipe, aweze kujitegemea, aweze kununua nguo, aweze kupanga nyumba, aweze kula maisha. Lakini amkumbuke na baba na mama waliomsomesha, awaletee nguo, awaletee viatu, awaletee mafuta, awaletee mizi ya kumwela hapa shirabu, ili wale maisha. Hapo vipi? CCM oye! Ndio maana Magufuli akatangaza ajira 12,500 za walimu wataajiriwa. Watakaobaki tutawaajiri baada ya kuanza kutengeneza ajira milioni 8 na kitu. Kila mtoto ataajiriwa, kila mtu atafanya kazi, kila mtu ataajiriwa. Kwa hiyo swala la ajira tutakuwa tumelimaliza. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi?